Ayuha al-aba, alwaqtu huwa alhayatu, wakati ndio uhai. Tukielezea wakati ndio uhai wenyewe. Fatuba liman shaghala waqtahu bisalihati al-a'mali, basi kheri, pongezi kwa yule ambaye mwenye kutumia wakati wake kwa kufanya matendo mema, wala siyaman al-awqatu al-fadila, hasa hasa katika wakati ambao wenye ubora, kashabi, kama vile wakati wa ujana, kijana, wa'adha ala shababihi, na akakang'ata juu ya ule ujana wake, binawajib, kwa menogego, akautumia sawa sawa ule ujana. In kana yuhsinu al-'adha, ikiwa atafanya vizuri kung'ata ujana, akadhibiti ule ujana aliokuwa nao akautumia, kama ilivyokuja katika Mustadrak al-Hakim bisanadin sahihi sahahu Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala fi sahih al-Jami'i, hadith Ibn Abbas, katika hadithi ambayo Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume alisema lirajulin wa huwa ya'idhuhu, mtume alisema kumwambia mtu mmoja hali ya kuwa anampa mauidha. Mtume anamwambia mtu kwa kumpa mauidha, akasema ightanimu khamsan qabla khamsin, patia faida mambo matano kabla ya mambo matano, kwa maana mambo 10 haya. Haya mambo 10 haya yatakikana uyapatie faida haya matano kabla ya haya matano. Mambo 10 haya, usipopatia faida mambo matano utapata hasara kwenye mambo matano. Ightanimu khamsan qabla khamsin, patia faida mambo matano kabla ya haya matano. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, akiyataja mambo hayo matano, aliposema ightanimu khamsan qabla khamsin, patia faida mambo matano kabla mambo matano, maana yake nini? Kwa sababu alyawma ala halin wa ghadan ala halin ukhra, leo uko katika hali hii, una afya, uko vizuri, una mali, tumie mali yako. Sasa kabla ya mambo matano wewe hajakufika, kabla ya hali nyingine, shababak qabla haramik, jambo la kwanza ujana wako kabla hujakuwa kikongwe. Alharam ni utu uzima ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijilinda kwa Allah asije akafikia umri wa alharam. Kuna umri ambao ashekhu, utu uzima, alafu kuna umri wa ukongwe, huwezi ukafanya jambo lolote. Yafikia hatua wanakutoa ndani, wanakuanika juani. Umri huo una faida. Nakumbuka mimi marehemu bibi yangu, wale ambao wanamkumbuka wanamfahamu, marehemu ana Maganga, alifikisha miaka zaidi ya 100 na kama miaka sio 120 na 25, kwa miaka mingi sana. Ilifikia hatua alikuwa anasema hivi, mimi nimechoka kuishi. Amechoka hadi maneno yake, ila sasa nimechoka kabisa kuishi. Ambaye nataka ni kufa tu. Haoni faida. Yaani huo ndio umri sasa, unafikia hatua ule umri ambao wewe mwenyewe pia ukitazama kama ni rika ya wale watu waliokuwa nao, huoni hata mmoja. Ukiangalia mitaani wajukuu na vitukuu, utasema nao nini? Utapiga nao story nini? Utawaelezea hawa. Unafikia hatua anakuja bibi anakusalimia, alafu unamuuliza habari za safari, kumbe yuko hapa hapa, amelala hapo wala hajasafiri. Umri wa man nu'ammiruhu nunaqisu fil khalqi.
Na mtu wa hivyo akia kota mbili nakwambia hata sijala.
Allahu almusta'an. Kwa hiyo chakula kikiletwa ukishakula, hawanipi chakula hao, mimi wananitesa. Tesa vipi usimepewa chakula sasa hivi? Umri shaenda. Anaweza akawa analia na kulia. Haya ni mambo.